Wangu nawaambia, hata mnapotaka kuoa msijisumbue kufanya gharama kubwa. Unajua vijana wengi mnafanya makosa wakati mnapotaka kuoa. Unakuta kijana anaamua kuchukua ukumbi wa 1500 ama wa 2000, anaamua kuvalisha badoniere gharama zaidi ya 2000, 3000. Anaamua mwenyewe mapambo tu mle ndani inaenda, yaani unakuta gharama zote kwa ujumla, gharama tu, achana na mali na vingine, gharama tu na kula na kila kitu 7,000, alafu amebaki na madeni. Amna, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Methali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Usio unafanya gharama kubwa. Mimi ambaye alirekodi video bado anaifanyia mambo, lakini bado amekorofisha kidogo, lakini anaitengeneza, nina uhakika ataitoa tu. Mimi kwenye wedding yangu ama siku yangu ya mabarikio, suti ambayo nimevaa haikuwa zaidi ya dola 200. Kwa sababu sina muda wa kuvaa suti ya dola 500 na huku baadaye nije nilale na njaa ama nije nibaki na madeni. Sina huo muda, kwani havikutoka. Tena uzuri ni kwamba siku ya harusi ama siku yako ya kubarikiwa, hata kama ukisema, yani hata kama ukienda unavaa nguo za ajabu, wakiuliza unapendeza upendezi, watasema unapendeza. Kwa hiyo usisumbuke kwenda unachukua vitu vya gharama kubwa. Na baadaye nikaja zangu nikanunua vitu vyangu vya ndani, pesa ambayo labda ningegharamia kwa ajili ya upumbavu. Sasa hivi niko sawa. Lakini kuna vijamaa unaingia deni, hata kitu unashindwa kununua, hata mke anashindwa kula, hata mke anashindwa kuvaa, ila umefanya harusi ya gharama ya dola 10,000. Upumbavu tu. Unabaki na madeni kona zote, mpaka unaanza hata kusikia hata aibu ya kutembea mahali. Gari inaharibika, hujui hata kutengenezesha, ila wewe umeokoka. Sema huo sio wokovu. Usitaki watu wakusifie. Usitaki watu wakusifie. Fanya kitu ambacho hakitakuumiza wewe. Baadaye mnakuja mnaoa, gharama inabaki tu kwa wazazi wenu. Mimi narudia tena, suti ambayo nimevaa, suti nyekundu iko hapa ndani hapa. Suti nyekundu nimevaa ile suti ile, sio zaidi ya dola 200. Najuaga siku za na hela nilikuwa ninazo, ningenunua suti ya dola 700, dola 1000. Lakini ni mimi nikaona hamna, kwa nini nijisumbue? Wakati tu si ni kuvaa tu, kwani ni kuvaa tu mahali fulani, maisha yanaendelea. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa njoo uliyefanya harusi ya gharama ya shilingi 10,000 ya dala, na mimi niliyefanya harusi ya gharama ya shilingi 3,000 ya dala, njoo tuone huku, tuone nani ambaye ana heri. Kwani umenizidi nini? Tukitembea wewe unaonekanaje kuliko mimi? Wewe unaonekana ni baba ama ni mume wa mtu zaidi ya mimi? Tuache upumbavu, tuache kuingia kwenye gharama za ovyo. Bado unajikuta unabaki na madeni, unabaki ni mwanadamu wa ovyo. Hakuna mtu atakayewaambia maneno kama haya isipokuwa mimi mwenyewe tu, mzee wa kujilipua. Nimeshatoka kwenye ile title ya wachungaji, kazi yao ni kuongea makosa. Lakini na mimi naendelea kusema kwamba kumcha Bwana kungekusaidia kuwa na maarifa, kungekusaidia wewe uwe na akili ya kuishi. Unaamua kuingia gharama kwa ajili ya harusi, lakini huko unafika mahali hata gari inahitaji oil change, hauna hata pesa. Hamna kitu kama hicho. Hiyo sio hayo ni mapepo yanakuongoza kufanya hivyo. Wewe mmoja nguo, mimi wakati wa ukumbi, wakati wa kula, kiatu ambacho nimevaa kilikuwa ni kiatu changu cha zamani. Sikununua viatu viwili, naona kuna wengine mpaka viatu vitatu. Kuna kiatu kimoja ambacho mama yangu alinunuliaga cheupe kiko humu ndani, hata sikukivaa. Sio mimi ninavaa ya nini sasa? Mimi navaa ya nini kwa mfano? So, nataka niseme nini? Usiingie kwenye gharama kubwa kwa ajili ya sherehe ya siku moja ya kipumbavu. Usiingie. Mimi nakushauri tu. Ni mtu wa Mungu nakushauri. Usiingie kwenye gharama kubwa kwa ajili ya harusi. Mimi ya kwangu nikifanya ujumla haraka haraka hapa. Ujumla haraka haraka hapa. Sio zaidi ya 3,000, mimi nakuhakikishia, sio zaidi. Sio zaidi. Vitu ambavyo nilichukua vya mtu mmoja hapa, mtakatifu fulani akasema, mtumishi, harusi, akasema, nipe huku nipambe hivi, anasema chukua, chukua. Anasema leta hapa, leta. Mimi sifanyi gharama kubwa. Ukumbi wa ngapi? 700. Nasema 700 tu, hii hapa hii.
Hii 700 hapa, sema tufanye. Kikubwa tu si watu wale. Watu watakula nini? Wasema wali hapo, wawekee wali hapa. Haya, wawekee na soda hizi hapa. Soda sio zile Fanta, achana na hizo. Hizo zina gharama, nikabana matumizi. Haya, sasa wewe uliyefanya harusi kubwa, ukalisha watu vitu vikubwa, njoo nyumbani, nije kwako tuone. Nataka nikwambie nini? Kumcha Bwana iwe ni chanzo cha maarifa. Bora ugharamike vichache ila ukabaki una unafuu kuliko kutoa gharama kubwa ukabaki wa hovyo.